Wafahamu viongozi wakubwa waliofariki dunia wakiwa madarakani barani Afrika pamoja na sababu iliyopelekea vifo vyao. Kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli kimewaliza na kuwaumiza sio tu wa Tanzania bali wana Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Makala hii imeandaliwa na David Gabriel na inasomwa kwako nami Kelvin Shayo. Tulikupenda, tunakupenda na vyote ulivyovifanya kwa nchi yetu vitaishi milele na kamwe hautotoka katika mioyo yetu. Ni kauli za Watanzania wengi baada ya makamu wa rais kwa wakati huo ambaye kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutangaza kifo cha Dr. John Pombe Joseph Magufuli kilichotokea Machi 17 mwaka huu katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu, ambapo alifariki kwa maradhi ya moyo. Rais Magufuli aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 61 anaingia katika orodha ya viongozi wakuu wa nchi barani Afrika waliofariki wakiwa madarakani. Magufuli ameongoza kwa kipindi cha mwaka 2015 hadi 2021. Marais wengine waliofariki dunia wakiwa madarakani ni pamoja na wafuatao. Namba 1 ni Pierre Nkurunziza aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 64. Huyu alikuwa rais wa 8 wa Burundi na alihudumu kwa kipindi cha miaka 15 hadi Juni 2020. Muda mchache kabla ya kuachia madaraka alifariki dunia kwa mshtuko wa moyo. Rais wa pili ni Michael Sata aliyefariki dunia akiwa na miaka 77. Huyu alikuwa rais wa Zambia na alihudumu kama waziri kwa miaka ya 1990 kabla ya kuongoza taifa hilo kuanzia mwaka 2011 hadi 2014 kabla ya kupatwa na umauti. Maradhi yaliyosadikika kuondoa uhai wake ama kuchukua uhai wake hayakuwekwa wazi. Rais wa tatu ni Meles Zenawi aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 57. Huyu alikuwa waziri mkuu wa pili wa Ethiopia kabla ya kupata nafasi ya kiti cha urais, ambapo alifariki dunia mwaka 2012 nchini Ubelgiji kwa maradhi ambayo hayakuwekwa wazi. Rais wa nne kufariki dunia akiwa madarakani ni John Atta Mills aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 68. Alikuwa rais wa Ghana kuanzia mwaka 2009 hadi 2012. Awali alikuwa makamu wa rais katika kipindi cha miaka ya 1997 hadi 2011 na mwaka 2012 alifariki dunia kwa maradhi ya saratani ya koo ikiwemo kiharusi. Rais wa tano kufariki dunia akiwa madarakani ni Bingu wa Mutharika aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78. Huyu alikuwa rais wa tano wa Malawi na alihudumu katika kipindi cha mwaka 2004 hadi Aprili 2012 alipofariki dunia kwa mshtuko wa moyo. Rais wa sita kufariki dunia akiwa madarakani ni Malam B. Sanha aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 64. Alikuwa rais wa Guinea Bissau aliyehudumu kwa kipindi cha mwaka 2006 hadi 2012 na alifariki dunia Januari 9, 2012 nchini Ufaransa kwa maradhi ya kisukari. Rais wa saba kufariki dunia akiwa madarakani ni Kanal Muammar Gaddafi aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 69. Rais huyu alifahamika zaidi kama Colonel Gaddafi, mwanamapinduzi wa taifa la Libya, ambaye alikuwa rais wa Libya kuanzia mwaka 1977 hadi 2011 na alifariki dunia mwaka huo baada ya kuuawa na waasi.
Rais wa nane aliyefariki dunia akiwa madarakani ni Umaru M. Yar'Adua aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 58. Alikuwa rais wa Nigeria kuanzia mwaka 2007 hadi 2010 na alifariki dunia mwaka huo kwa matatizo ya moyo. Rais wa tisa kupoteza maisha au kufariki dunia akiwa madarakani ni Mfalme Hassan wa 11 kutokea Morocco aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 70. Mfalme huyu alifariki dunia kwa homa ya mapafu mwaka 1999. Rais wa 10 kufariki dunia akiwa madarakani ni Ibrahim B. Mainasara aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 50. Alikuwa mwanajeshi raia wa Niger, alifariki dunia mwaka 1999 kwa kuuawa na chanzo cha kifo chake hakijatajwa zaidi. Rais wa 11 kufariki dunia akiwa madarakani ni Laurent D. Kabila aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 61. Alikuwa rais wa tatu wa Congo DRC na alishiriki kwa karibu katika kumng'oa Mobutu Sese Seko na utawala wake. Rais huyu alifariki dunia Januari 16, 2001 kwa kuuawa. Rais wa 12 ni Muhammad H.I. Egal aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 73. Alikuwa rais wa Somalia kabla ya kushika wadhifa huo na alikuwa waziri mkuu pia. Alifariki dunia mwaka 2002 kwa maradhi ambayo hayakutajwa. Rais wa 13 kufariki dunia akiwa madarakani ni Levy Mwanawasa aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 59. Huyu alikuwa rais wa tatu wa Zambia kuanzia mwaka 2002 hadi 2008 na alifariki dunia kwa maradhi ya kiharusi. Rais wa 14 kufariki dunia akiwa madarakani ni Lansana Conte aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 74. Alikuwa rais wa Guinea Bissau kutoka katika kabila la Susu na alifariki dunia mwaka 2008 kwa maradhi ya kisukari ikiwemo pia ugonjwa wa moyo. Na kwa idadi ya marais hao na viongozi hao 14 wa juu barani Afrika waliopoteza maisha ama kufariki dunia wakiwa katika utawala wao. Hii inakujia mara baada ya kifo cha mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufariki dunia kwa maradhi ya moyo Machi 17 mwaka huu, na kifo chake kilitangazwa na aliyekuwa makamu wake kwa wakati huo ambaye kwa sasa ni rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Taifa la Tanzania lina kipindi cha siku 14 za kuomboleza msiba huu mzito kwa taifa letu na duniani kote wakiendelea kuomboleza katika mataifa mbalimbali ikiwemo taifa jirani la nchi ya Kenya ambapo rais wa taifa hilo Uhuru Kenyatta ametangaza siku 7 za maombolezo, huku Chama cha Mapinduzi kikitangaza siku 21 za maombolezo ya kumpoteza mwenyekiti wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa awamu ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tiki TV pamoja na Watanzania wote tunawapa pole na tunasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, msiba huu ni wetu sote, jina lake lihimidiwe. Nikukumbushe, kila sekunde moja ina thamani kubwa katika maisha, hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Makala hii imeandaliwa na David Gabriel. Nikutakie.